Habari si habari zote nzuri, si habari zote njema, na ndio maana Wakristo wenyewe wanakuambia kwamba kuna kitabu kinaitwa kina habari njema. Waandishi wa habari wawe mabalozi wa habari njema kwa jamii zetu, lakini hata pale kama kunatokea changamoto na watu wanapoteza matumaini, vyombo vya habari viwe msingi wa kurudisha matumaini kwa wananchi wetu, kwa watu wetu, na hilo watalifanya kama watakuwa na hofu ya Mungu badala ya kuwa na hofu ya binadamu. Natambua kuna msemo wanasema kwamba mbwa kumng'ata binadamu wala sio habari. Habari ni pale binadamu anapomng'ata mbwa. Sasa ukianza kutafuta habari ya mbwa ambayo amemng'ata binadamu, unaweza ukapoteza muda ambao ni rasilimali muhimu sana katika maisha yetu, na usije ukampata yule binadamu ambao amemng'ata mbwa. Habari tuliyoipata ni mbwa tu ambao amemng'ata binadamu, ambayo haitabadilisha maisha katika jamii zetu. Na katika hili napenda kumnukuu Michael Jackson. Yeye alipata kusema siku moja kwamba anashangaa sana vyombo vya habari vinahangaika sana kujua appearance yake. Hivi appearance yake ina uhusiano gani na mziki wake ama kucheza kwake? Alijiuliza Michael Jackson. Katika msingi wa kujiuliza ndio unapaswa sikia kujiuliza, na hili ndio jambo ambalo linafanya vyombo vyetu vya habari kutoka nje ya mstari. Yeye alikuwa anaona kwamba yeye ni Michael Jackson kwa sababu ya mziki wake, kwa sababu anavyoimba na kucheza. Sura yake si jambo la msingi na wala si habari. Lakini kwa kuwa vyombo vya habari vilijikita zaidi kuona Michael Jackson anaonekanaje, vikaacha kabisa kuelezea dunia kipaji ambacho Michael Jackson alipewa cha kuimba na kucheza. Matokeo yake kajikita kuona Michael Jackson tabia yake na mienendo yake nje ya jukwaa, tukasahau talanta ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Ni katika muktadha huo nachotaka kuzungumza ni kwamba nchi yetu imejaliwa vipaji vingi, ina watu wengi ambao hawajatoka na vipaji vyao havijajulikana na fursa zao hazijaonekana kwa sababu tu vyombo vya habari vimeshindwa kutimiza wajibu wetu kwa kuibua vipaji hivyo, kuibua talanta hizo, kwa sababu haziuzi, kwa sababu habari zinazouzwa ni mbaya. Lakini kuna vipaji vingi, kuna fursa nyingi ambazo tukijikita huko tunaweza tukafungua milango ya utajiri, milango ya mafanikio kwa watu wengi ambao wanategemea kupitia kalamu zetu watoke kimaisha. Najua vyombo vya habari vinapitia changamoto kubwa, hasa mabadiliko ya teknolojia. Siri ya kusurvive kwa vyombo vya habari ni moja tu, kusimamia ethics, professionalism ya uandishi. Hao ambao wanahangaika na teknolojia, teknolojia inakuja na kuondoka, teknolojia inakuja na kuondoka kama fashion yoyote ile ambayo tunapata kuipitia, lakini vyombo vya habari siku zote vinaendelea kuwepo bila kujali mabadiliko ambayo dunia inapitia. Ni kwa sababu moja tu, teknolojia kama fashion huwa inapita, na watu ambao wanadandia tasnia ya habari kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu ya fashion, na wenyewe pia wanapita. Lakini Vyombo vya habari vitaendelea kuwepo kwa sababu waandishi wa habari wanaendelea kusimamia taaluma, maadili ya uandishi, na hiyo ndio tunaita professionalism. Kwa hiyo survival ya vyombo vya habari ipo mikononi mwetu, na mimi naomba niseme kwamba mimi pia ni mwandishi wa habari. Kabla sijaenda nje, kama nikibakia Tanzania, moja ya vitu ambavyo viliniinspire sana ilikuwa ni waandishi wa habari, na ni miongoni mwa vijana wachache ambao tulipata scholarship tukasoma pale Maarifa Media. Wale vijana wa kwanza kwanza ambao walisoma Maarifa Media. Sisi wenye dhamana ya kuelimisha umma hatukuelimisha umma. Kwa hiyo matokeo yake sifa kubwa ya mkoa wa Morogoro inapotea, unakuwa mkoa wa migogoro ya wakulima na wafugaji. Niwapongeze vyombo vya habari na wadau wengine. Katika muda mfupi wa miaka michache migogoro imepungua sana, ni tofauti na huko tulikotoka. Hongereni sana. Na hata Kilosa kuna habari ambayo bado hamjaandika tangu mauaji ya Ludewa, nafikiri kwenye 2002 huko ilitokea mauaji mabaya sana pale Ludewa, mtanisaisha, lakini wilaya ya Kilosa haijakaa, kila mwaka kulikuwa na mauaji pale pale kati ya wafugaji na wakulima. Mwaka huu kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 20, kwa mara ya kwanza hatujashuhudia kifo cha mfugaji na mkulima, na hii inategemewa kwa habari kubwa sana. For the first time tangu mauaji ya Ludewa, Kilosa haijashuhudia kifo ambacho kimetokana na mgogoro kati ya wakulima na wafugaji, na hayo ni mafanikio makubwa kwa wadau wetu, hasa waandishi wa habari wanapaswa kujipongeza. Pamoja na yote hayo, Morogoro ni mkoa wa kimkakati, unahitaji sana nguvu kubwa ya kufanya planning. Kwa bahati mbaya, wenyeji wa Morogoro bado hatujafahamu fursa ambazo zinatoka ndani ya mkoa wa Morogoro, lakini wageni wanaokuja wanaziona. Na mimi rai yangu kwenu, wakati wa kuwekeza Morogoro ni sasa. Tukishindwa sisi, hakuna atakayeweza. Na mimi nawaambia, hii reli ya mwendokasi itakapoanza safari zake inaenda kubadilisha kabisa maisha ya wananchi wa Morogoro, inaenda kubadilisha kabisa bei ya viwanja na hata gharama za ujenzi. Itakwenda kuongezeka, kuongeza watu ambao hawatakuwa na huduma za kutosha. Kwa hiyo zote hizo sisi ni fursa tunapaswa kuzichukulia kwa uzito. Sasa mimi mwanasiasa na mwisho alafu na mwisho kabisa, naomba niseme neno moja tu. Morogoro tuna fursa zote ambazo tunapaswa kuzichukulia kwa umakini wake. Nikiangalia barabara ambazo zinapita ndani ya mkoa wa Morogoro, ukiangalia reli ya mwendokasi na hub za mizigo na abiria ndani ya mkoa wa Morogoro, bado tuna wajibu wa kuzitangaza. Kwa mfano, Morogoro kwa jiografia yake inaweza kupunguza ajali nyingi ambazo zinatokea kati ya Dar es Salaam na Morogoro kupitia reli ya mwendokasi. Hauwezi kukwepa vyombo vya habari, aidha na mafanikio ya jamii yoyote ile ama madhara katika jamii yoyote ile. Kama Ambavyo hatuwezi kukwepa dhamana na mchango wa vyombo vya habari katika mafanikio. Hatuwezi kukwepa lawama kwa vyombo vya habari katika machafuko. Hivi vitu viwili ni shilingi ambayo ina pande mbili ambazo zinategemeana. Ukiona jamii ina mafanikio, maana yake kuna waandishi wa habari ambao wametimiza wajibu wao. Ukiona jamii inayumba na kulegalega, machafuko yapo, ujue vyombo vya habari vina mchango wake. Kwa hiyo nyinyi ni wadau muhimu sana katika stability ya nchi yetu, lakini katika mafanikio ya nchi yetu, lakini katika kukidhi matumaini na matarajio ya wananchi wetu, kwa sababu pamoja na kuelimisha, vyombo vya habari vina entertain, lakini vyombo vya habari vinatoa elimu na vyombo vya habari vinatimiza wajibu wake ya kujenga jamii iliyo sawa na haki. Na ndio maana hata wananchi wetu ambao wanaona kwamba hawatendewi haki katika vyombo vya kisheria na kikatiba huwa wanakimbilia kwenye vyombo vya habari, na pale ambapo mnarusha habari ambayo ina mashiko, mmeona impact yake kwa wale wenye dhamana kuitikia wito na kutekeleza wajibu wao. Kwa hiyo vyombo vya habari ni nguzo muhimu sana katika kujenga jamii mpya ambayo inajali haki na maslahi ya wote. Nimefurahi sana kuona kwamba mnatambua mchango mkubwa wa rais wetu.